Vita sana na mabeberu. Hamuwezi, ni gharama kubwa, ni nini? Watawaambia mbona hamtumii gesi? Gesi yote wameshaichukua wao. Ukitaka kuchukua gesi kule, percentage kubwa wanadai wao, wanajilipa kwa sababu ndio walishiriki kuvumbua ile gesi. Na ndio maana capacity ya bomba tuliolijenga kutoka kusini kuja Dar es Salaam linatumia gesi 30% tu. Wale waliokuwa wa mishahara hewa hawakubanwa na vyuma kwa sababu walikuwa wanapata hela za bure. Mishahara hewa hawezi akabanwa. Tripu hewa kila siku watu walikuwa wanapishana Ulaya. Anafika airport analetewa na mke wake nguo, anabadilisha, anarudi tena. Hawezi akaviona vyuma vimebana kwa sababu maisha yake ni kule juu. Na ndiyo maana nimesema ndugu zangu, mimi nilizunguka Tanzania hii kwa barabara. Ninajua maisha ya Watanzania. Nilichaguliwa na watu maskini. Ni wajibu wangu kuwatoa kwenye umaskini waweze kwenda kwenye maisha mazuri. Ndiyo maana nilikanseli, nimealikwa mialiko mingi mno ya kwenda Ulaya. Sikupigiwa kura na watu wa Ulaya. Walionipigia kura wako hapa. Ni lazima nikawatembelee nikaona shida zao. Inawezekana leo nisingejua tatizo la maji la Musoma, si ningekuwa Ulaya. Na nikaweka mpango kwamba kwa yoyote mfanyakazi anayetaka kusafiri nje lazima apate kibali. Ninafanya hivyo ndugu zangu, si kwamba mimi ni mkatili sana. Ninafanya kwa manufaa ya wanamsoma na Watanzania wote. Nataka tuiache nchi ikiwa mahali fulani, ili yule atakayekuja baada ya mimi aruturudishe tena kule nyuma. Akiwa ni wa maana, tutaenda mbele. Haya ninayoyasema sio kwamba yanawafurahisha sana watu. Wapo wengine wananuna, lakini waache wanune, ukweli utabaki ni ukweli. Silaumu awamu zingine zilizotangulia. Nyerere alifanya yake, Mwinyi akafanya yake, Mkapa akafanya yake, na Kikwete amefanya yake, na mimi nafanya yangu. Kwa hiyo yangu yatabaki yangu na ya Nyerere yatabaki ni ya Nyerere.